Asante sana. Haleluya. Kwanza niwape hongera wote ambao wameshiriki. Hongereni sana. Mmeamua na mmethubutu, na hongereni ambao wamepata marks za juu. Mungu awabariki sana. Na wale ambao tumeshika namba za mwisho pia tuendelee kupambana, tusikate tamaa. Nawashukuru sana wote jamani. Niendelee kuwashukuru tena kwa mara nyingine wote kama Chief Director wa ELISHADAI Media. Nawashukuru sana wote ambao mmekuja na washiriki wote, nawashukuru sana sana. Haleluya. Zawadi niko na manager director, njoo utawatangazia zawadi washindi wetu. Tupige makofi na vigelegele. Haleluya.
Nimepewa jukumu moja la kutangaza zawadi za washiriki, na mimi niwapongeze tu kwanza kwa uthubutu wenu na kwa kuamua kushiriki. Kuna wengine walikuwa wanakataa kushiriki, lakini wenyewe baada ya kutangaza matokeo wamejiona kwamba alikuwa anambishia Mungu. Sasa uongozi wa ELISHADAI One Media kwa kureview zile zawadi ambazo tulizipanga, tumekubaliana kwamba mshiriki namba 1 ambaye ametuongozea leo atakuwa na audio 2 na video 2. Piga makofi. Kwa hiyo sogea mbele kidogo.
Yes.
Jiandae kwa video 2 na audio 2.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Tutarekodi.
Anaenda kuonekana kwenye video huyu.
Baada ya kurekodi hatuishii hapo, tunatamani kuilea huduma yako.
Wow, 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 wow.
Kwa hiyo kadri Mungu atakavyotusaidia, atakavyotuwezesha, tutakulea katika talanta yako.
Yes. Wow, makofi na vigelegele. Asante.
Mshiriki namba 2 yeye atakuwa na audio 1 na video 1.
Yes. Wow, makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Sogea mbele.
Yes.
Sasa huyu amekuja dakika za mwisho na alikuwa anagoma kushiriki.
Dakika za jioni.
Akasema jamani, jamani, nikatoa kama kiongozi nafasi yangu binafsi, bwana nenda. Lakini mwisho wa siku amefanya vizuri. Na mimi nikupongeze.
Wow.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya audio 1 na video 1.
Asante sana.
Na kama alivyo mshiriki namba 1, tutailea talanta yako.
Wow, asante sana, makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Mshiriki namba 3.
Yes.
Mshiriki namba 3 yeye atapata audio 1.
Wow, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante sana.
Na kama walivyo wenzake, tutalea talanta yake. Lakini washiriki wote, tukitambua thamani ya muda wenu, tukitambua nafasi yenu ya kuthubutu, tumefikiria jambo moja ambalo na hii namba niliseme, japo watasema baadaye majaji na wale ambao tumewaomba kushiriki pamoja nasi. Washiriki wote tunaandaa kitu kimoja, mtatengeneza mwimbo wa pamoja.
Wow, wow. Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Mtatengeneza wimbo audio ya pamoja, na tunafikiria kama itawezekana kufanya video ya pamoja tutaangalia mbele, lakini kwa kuanzia tutaanza na audio ya pamoja.
Yes.
Washiriki wote 12.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele.
Kwa hiyo hizo ndio zawadi zetu za leo, na Mungu awabariki sana.
Asante. Asante sana kiongozi, tunashukuru kwanza. Endelea kushika maiki. Ehe. Sasa mshiriki wa
Kwa nafasi ya kipekee, kwa nafasi ya kipekee ilionekana kwamba karibu Glory, mtoto Glory, kwa sababu tu ya umri wake apewe special treatment, na kampuni tumefikiria ataungana na mshiriki namba 3.
Wow. Yes. Wow.
Yaani naye atakuwa na audio yake moja. Kwa hiyo mimi nitasimamia, niliahidi nitasimamia afanye audio yake moja.
Safi. Safi kabisa.
Kwa hiyo nikupongeze sana mwanangu Glory.
Yes. Yeah.
Mungu akubariki sana. Unaimba vizuri sana.
Asante sana.
Endelea.
Asante sana ndugu mtazamaji wa ELISHADAI One Media. Leo tulikuwa na tamasha kubwa kabisa la Angaza Festive Season 3. Tulikuwa na tamasha kubwa kabisa hapa Tabata Segerea, kanisa la Alive Church kwa mtumishi wa Bwana mtumishi wa Mungu Pastor Dauda, na leo tumekuwa na tamasha kubwa sana la kihistoria, na niko na mshiriki wangu hapa ambaye ameshinda nafasi ya kwanza kabisa katika kinyang'anyiro cha kumtafuta mshindi. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Sayuni Maurusi Muhenga.
Wow. Imekuwa ni mara ngapi kushiriki Angaza Festival?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Unajisikiaje baada tu ya kushiriki kwa mara ya kwanza na ukaibuka kuwa mshindi wa Angaza Festival?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Yaani sina ile namna nzuri ya kuelezea, lakini nimejisikia vizuri sana.
Wow. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Elishadai One Media, anaelezea hisia zake, namna ambavyo amepambana kwa ajili ya kuja kunyang'anya ama kuchukua zawadi zake. Ulipokuja unakuja kwa mara ya kwanza kushiriki, ulijua kama unaweza ukaibuka kuwa mshindi?
Kwa kweli sikutarajia kabisa. Kwanza nilikuwa nina hofu sana, yaani na nikategemea kwamba nimefanya vibaya, lakini namshukuru Mungu nimefanya vizuri.
Asante sana ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kunifuatilia. Huyu ni mshiriki wangu ambaye amepata nafasi ya kwanza kabisa. Na je, unaiambia nini uongozi wa Elishadai One Media kwa ajili ya tukio kubwa kama hili la Angaza Festival?
Kwa kweli kwanza Mungu awabariki sana wahasisi ambao wameandaa hiki kitu, na pia yani waongeze zaidi ya hapa, na nimependa sana kitu walichokifanya, ni kizuri sana. Pia hata sisi tumejiona kumbe kuna watu wanaona vitu ambavyo vipo ndani yetu. Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakutazama, unawaambia nini sasa wakati huu?
Jamani, yani tufuatilie wakati mwingine tena, tukisikia hili tamasha limetangazwa basi tujitokeze kwa wingi, iwe zaidi ya hapa.
Na kuna watu ambao wanasema tamasha lile watu ni waongo, hawapati zawadi. Je, unawaambia nini hawa watu ambao wana fikra potofu pengine?
Jamani, mimi mwenyewe pia nilikuwa mmoja wapo kati ya watu ambao waamini, lakini kwa nilivyosikia kwamba tena unajua hapa ni madhabahuni kabisa, kwa hiyo imetolewa nadhiri, naamini kabisa ni lazima itatekelezeka.
Wow. Kwa hiyo umejiandaa vizuri na kupokea zawadi zote ambazo uongozi wa Elisha. Wow, asante sana ndugu mtazamaji na kuletea kipawa kipya hicho. Basi tuage kwa ile akapela yoyote ambayo unataka kutuimbia saa hizi. Karibu sana.
Asante. Inanitosha kujua ya kuwa unanipenda.